Unanipata? Sasa wale watu ambao wako hawaelewi neno la Mungu vizuri, wanajua tu kukia tu kukia. Ndio, nani ameandika jina lako katika kitabu cha uzima? Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza malaguleka bilo muhuri kwamba kisefungulo uwo Mungu ni mundu wa mbili kufungua kitabu hiyo muhuri. Yeye ndio mwana wa Mungu aliye hai, ili watu wa Mungu waweze kuwa hai. Halo.
Halo.
Ndiposa unaona saa hii watu wanateseka, Bwana ukaso, Bwana ukaso, lakini ukimweka katika kilo, hata hiyo Bwana ukaso hakuna. Jina lake haliko. Kama Kornelio, yeye anaomba, anafanya kila kitu, lakini jina lake haliko katika kitabu cha uzima. Haleluya. Sasa hebu endelea hapo chini.
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Hapo sasa.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili? Bila shaka kwa hao hapana asubuhi, nao watapita katikati yake wamedhikika sana na kuwa na njaa.
Ndio.
Na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao.
Hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona watu wote walioenda kwa waganga na wachawi wanatafuta baraka, wanatafuta uwezo, wanatafuta nini? Njaa ikaingia, wakaanza kupigana na waganga wale. Halo. Angalia watu wengi walioenda kwa waganga, watu wengi walioenda kwa manabii ya uongo, watu wengi walioambiwa kuna baraka na hakuna baraka. Ona, sikia yule mama alikuwa anapiga kelele ati mmeharibu anga. Ni anga gani anatumia? Si anga ya upande ule. Ndio mimi wanaeleza watu. Kama anga ishachia, utoboi. Unatumia anga ya pande ile, anakuandika kazi na mshahara hakupati. Kawono kuneka mshahara kukae merida na wacha kuneka mshahara kwa mwezi wa ibili. Kama ile nilikuwa naambia kesa mwabe la bienge. Saa hiyo watu wamekula ile mratina na wamepewa zile redio. Zamani nilikuwa na ukinunua condition ni shilingi 30 ama 60. Kisha kora ngozi KBC ndio inashika hiyo pesa. Nini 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 ngozi wake hatuna shilingi gana igana. Bikia bongo. Maana wazabizie vionjo njo njo vione jamaa wazee kudenda mara kwa mera niko bicha sasa. Lakini namanya tani kunizungumza maana message racha. Ngira mwaben labia. Ai ngira. Echi muziki kwa kwa. Ai anamanya ni gana waben labia. Na uwa gogo basi. Nechinya supu ya burwa. Ai yaswa kidogo. Ai onje na moni nionje. Uwo basi. Bamenda kumanya kwisha. Ile ng'ombe ambayo watakuja kukuchukua, watakuja kuchinjiwa, ihoni kabwe ndedeshwa malango bikaje nyama basi dede bonaganya uongo ndeta kuseboni barabara ishachie. Unachunga kumaliza mwaka ekuya mzinyi mkwalo holo mtu mzima. Sasa ekuya ndibala kula bwana. Hai mkade chinkama nyonya isakeni bwana. Kwa benu mwana nabo ni huku kwenye mpango. Amale kanye ndeni mwana nikuvunyira mbuli. Jamaa ugozi anaenda mwenyewe haina ni muda bana wao hayo usoko mka. Kabla kasoko ya ndio soko akungi. Hata niende kuje kuonyesha kanje ukabo kwanza. Ukiwa na msiku mala kudamiri. Bwana sasa. Haya, wewe utakuja utadanganya utakaa miezi 6.
Ishitukupea mche bwekirio message kwali pamusi. Mkwanda na mwana na kifo. Bwana asifiwe sana. So unaona ile mansolo ya mgosi yo rwa Godfather. Paka kacha dimoni wo mgosi ale kanende kulola mkiria manoko bwana ababa ichele. Ndebina heshima. Kaja lolo mkobo kobo kumuno kwesi kaneko. Endelea kwa maneni. Ndalola mgoma gungi.
Nao watapita katikati yake, wamedhikika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao, na kuelekeza nyuso zao juu. Nao wataiangalia nchi na tazama, shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa.
Bwana asifiwe sana. Unaona sasa? Hebu enda alagua baada zidi kungirwa kireni. Hebu enda alomba magondi nyandu mahindi na kongo viko ndio wanazidi kusukuma ndani. Na wakati wanapoendelea kufanya hivyo, njaa katika boma zao ndio inazidi, shida inazidi. Hata kama ni kufuga hawawezi kufuga. Unanipata sasa? Lakini sasa kuna jibu hapo chini. Hebu endelea sasa tupate jibu.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Hapo.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Lakini zamani za mwisho alifanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Ndio. Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona sasa? Sasa Isaya anaonyeshwa abana bandu berekonge na shida, berekonge na njala, berekonge na bina nguo, berekonge tabia rwa mirongo, berekonge bene kwa marasi, berekonge piuni ba anlavele ita, piuni ba ntabele. Kwa hivyo sasa hawa watu watapata changamko lao, hawa watu watapata dawa yao. Haleluya.
Amen.
Hawa watu watapata dawa yao. Dawa yao imekuja ambayo ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hata nchi ile ambayo ilikuwa imedharauliwa, kwamba haunge kupatikana kilambo chingi, kwamba haunge kupatikana mkoa masomo, hakupatikana hata kijana atakayeoa. Sasa dawa imekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Isaya anafunuliwa mambo ambayo sasa watu waliita maika tabini ya balai na ntamai. Watu walikuwa wanangojea, yaani watu wamepata shida mpaka imefika mwisho. Sio unapata? Andugena baba yo lobologe oneka na zuna mpaka ndone kashika. Mayo kabe kalo wolo ishini wa area ngubo kana mpaka ndone sishikoni baba yo nyondo rekonga shikadi na mayo nyondo kaka ya shikadi. Haya, katika hiyo ukoo hakuna aliyevaa viatu. Sio unapata? Ndio ulikuwa unaona hata kijiji kimoja ndio kuna mtu kona makasi. Makasi ni kama kijiji class. Mmekuja kupata rambo na kijiji kimoja makasi moja naoka mkau ngara noka na upako niwo hata mwana ukavalo hao no mwana kunywa. Ha? Sio unanielewa? Sasa hapa Yesu ndio alikuwa anafunua mambo akiwa ndani ya Isaya kwamba wamala na ikasi shimeri kijiji klasi gari asia na ghasia.
Amen.
Sio unanielewa hapo sasa? Yaani ni mambo ambayo yalikuwa huko na gabi moneka gabi acha gabi acha. Sasa Isaya anasema kwamba gaberi ya kuvika na andu mwana uvalilo nyandu kwa makangarasho.
Nazareti kulikuwa na mawe yaani tonga mambo chingi chinaweza kamea mago gachoko choko. Tunanipata sasa? Yaani mahali kulikuwa na shida, mahali ambapo nasema kwamba sasa hawa watu changamko, raha yao ya meri ya kucha. Hebu soma hapo.
Watu wale,
Ngoja. Zoea hiyo kifungu ni mrefu sana. Lakini zoea hapo Zabuloni. Kwa chikumbo nusu.
mlango wa 9.
Hapo hapo mlango wa 9.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliyeingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani.
Tukufu ameifanya waivunja ya mvono. Unanipata sasa? Sasa hata mahali ambapo umetoka na ukaolewa, mahali umeolewa sasa Mungu atabadilisha pale kwa sababu ya huyo mtu aliyeamini Mungu.
Amen.
Mvono kwalo kwa ndani nako.
Amen.
Sijui kama unanielewa hapo sasa. Andu kwa kuzamie vanhu webonike kwa zama, lakini sasa kwa meli ya kuchagua mvono na mvono no kukuduka,
Amen.
kutangojea mtu mwingine. Endelea hapo sasa.
Galilaya ya mataifa, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Hapo sasa, aho niko sasa bantu sebamanya kwamba watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Sio unanipata sasa? Sasa ndani yako vanhu vale vesheria vishe nyama vibonyeshia sina nyama maindika kido vangu he aya mezelewa, lakini kumanya abasha vale sherekea mpanje kuwa hivyo wengine watano hey, simu ya polini vikanya, lakini mwana sibongia sana simanya niki sishebonyeka kwani neijwa nchofi sana inyo kawaida tu, lakini kwa sababu nuru yacha ndio ibonye. Basi bangera bia kama na pia kaka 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 hacha mahali rama ma takurama wavawa he vikenyi ng'ombe yangu ita. Bwana sasa nadaka basi mwandu kusikia rasia he dumeima kitabu choneni kitu pikipiki mafuta na utasikia sasa.
Amen.
Lakini sasa Biblia inasema nini? Hapo chini wanasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, isanga ya kitu cha kifo. Biblia inasema nini hapo? Nuru imewanga. Sasa hiyo nuru ndio inayotakikana kwa hii sikukuu.
Amen.
Kama nuru itakuwa ndani yako, watoto watakuwa na nuru.
Amen.
Masomo ya watoto itakuwa na nuru.
Amen.
Ndoa za watoto zitakuwa na nuru.
Amen.
Safari zote za Mungu, za watu wa Mungu zitakuwa na nini?
Na nuru.
Na nuru. Maana vanhu vatakunda tu kusha na kunywa na kusherekea na kupigana. Oh, leo nashikona chi Christmas kwa danu kula kitenge tayari. Nitakuwa bwana sancha. Sasa hiyo sio kazi. Bwana sio sana.
Amen.
Hiyo sio Tunataka nuru utoke katika uvuli wa mauti.
Sio kazi.
Jina lako likubalike, limeandikwa katika kitabu cha uzima, upate security ya watu wa Mungu.
Cha uzima. Amen.
Hiyo ndio baraka zinazohitajika kwa watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kesho utafanyaje? Ha?